Naam, karibu tena mtazamaji. Huku siku kuu ya Eid Ul Fitr ikikaribia, maandalizi miongoni mwa waumini wa Kiislamu yamekamilika, huku wengi wakinunua bidhaa zinazohitajika kwenye sherehe hii. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Francis Ontomwa, amefanya pitapita mjini humo na kuandaa makala maalum ya Leo Nyanjani.
Naam, hujambo sana mtazamaji na karibu katika makala ya Leo Nyanjani, ikiwa leo tumekita kambi hapa katika soko ya Marikiti, ikiwa hapa ni katikati ya mji wa Mombasa. Na leo makala ya leo tunayaita Eid Special, ama ukipenda makala ambayo yanaangazia siku ya Eid, ukiwa ni ndio sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaelekea kukamilika kamilika hapa katika Mombasa. Na tuko hapa labda kuchukua hisia za wafuasi ama wanadini wa Kiislamu kuweza kusikia hisia zao, mwezi wa mtukufu wa Ramadhani umekuwa namna gani, na labda vile vile wanatarajia vipi siku ya Eid ambayo itakuwa hapo siku ya kesho. Na hapa kando yangu nina bana mmoja ambaye atakuwa akitueleza, ni Muislamu ambaye amekuwa katika mwezi wa Ramadhani, atueleze imekuwaje. Bwana, tueleze jina lako na tueleze mwezi mtukufu wa Ramadhani kwako umekuwa vipi?
Mwezi wa Ramadhani iko sawa kabisa, ni mwezi ya furaha na ibada mingi, kwa maana leo tunakamilisha siku ya 30 na kesho inshallah tunataraji Idi ulimwengu mzima, sio kusema sehemu fulani na sehemu fulani, Idi ambao inajumisha Waislamu dunia mzima, na hiyo ni furaha kubwa sana. Na nchi yetu ya Kenya pia tunaombea amani.
Kuna wale bana hawaelewi kidogo kuhusiana na Idi ni siku ya nini. Kidogo ukiweza kufafanua labda Idi ni siku gani, Muislamu anatarajiwa afanye nini siku ya Idi?
Siku ya Idi ni siku ya furaha kubwa na kusaidia wale watu ambao hawajiwezi, wale watu maskini wasaidiwe vile vile, pia wao pia wafurahike katika Idi. Ndio
Na wewe wito wako ungekuwa upi wakati wa taifa la Kenya wakati huu ambapo kuna mauaji ya kiholela hapa na hapa? Tumeona jana lawyers ama wale mawakili wakiandamana. Ungekuwa na wito upi kwa taifa la Kenya?
sema kweli, tunaombea tu nchi yetu iwe amani na security wawe kila mahali, na wananchi pia walindwe kwa mali yao na maisha yao pia.
Shukran sana mwenzangu na nakutakia Idi njema. Ni mmoja tu ya wakazi wa hapa Mombasa akielezea hisia zake kuhusiana na matarajio yake ya Idi. Na kando yangu hapa kuna kijana mdogo ambaye anauza tende, ikiwa anaweza kutueleza naye anatarajia Idi kwa njia gani. Tueleza jina lako.
Jina langu ni Mukhtar Mohamed.
Kwako Idi inamaanisha nini na matarajio yako ni yapi?
Hili ni kama sherehe, yani tunasherehekea hivyo
Ramadhani imekuwa vipi? Labda biashara imekuwaje?
basi. Biashara kwa mzuri, si mbaya, naendelea vizuri sana.
Kuna wale waelewi tende ni nini na labda inasaidia vipi. Wewe unajua tende inasaidia vipi mwili?
Tende inasaidia uongezeko wa damu, ni mzuri sana pia kukula ni tamu hivyo.
Mtazamaji, hayo tu ni baadhi ya maoni ambayo tunazidi kuyachukua hapa katika soko ya Marikiti, tukisema kuwa makala ya leo tunayaita ni Eid Special, kuweza kuangazia vile Waislamu wamejiandaa kuweza kusherehekea siku ya Eid baada ya mwezi wa kufunga ambao ni mwezi wa Ramadhan. Kutoka hapa nitasonga tena kidogo ili tuweze kupata maoni kutoka kwa wakazi wa hapa ama wale ambao ni Waislamu kuweza kusikia wana matarajio yapi kuhusiana na mwezi huu wa Eid. Na hapa kando yangu ni bwana mwingine ambaye atatueleza jina lake.
Mbele tuweze kuangalia ni yapi ambayo wataweza kuyaadhimisha. Ni masuala ambayo tunazidi kuyafuatilia hapa, na kando yangu hapa kuna bwana mwingine ambaye atakuwa akitueleza labda mwezi wa Ramadhani umekuwa vipi na taifa la Kenya linafaa kutumia muda kama huu kwa kuweza kukuwa na mazungumzo aina gani.
Kwa hakika mwezi wa Ramadhani Simba tumeshukuru sana, upande wa security pia tumeshukuru, kama vile kwa serikali imesema kwamba itatusimamia, tunashukuru sana. Kwa taifa la Kenya kama itakuwa itatufanyia mambo kama haya itakuwa ni vizuri sana, tunashukuru sana. Sina la zaidi isipokuwa ni hivyo.
Katika mji wa Mombasa tunaweza kuona kuna wale watoto wa mitaani ambao bado wana shida pale, kuna familia ambazo zina shida zinakuja zinakaa barabarani. Unaweza kusema nini wale ambao wanazo ama wameweza kufanikiwa kidogo kwa jamii, wanafaa kufanya nini?
Kwa hakika ni kwa wale watoto yani si lazima kwamba serikali iwasaidie peke yake, hata sisi wananchi tutakana pia na sisi tuungane nao, tuungane na serikali tuwasaidie wale watoto, maanake pia sikupenda kwao, isipokuwa ni watoto tumewazaa sisi wenyewe. Yeah.
Baadhi tu ya maoni ambayo tunazidi kuyapata hapa, na kando yangu hapa vile vile kuna bwana ambaye atatueleza mawili matatu. Ananieleza kuwa Kiswahili kidogo kimemchenga, lakini ndivyo hivyo tunazidi kuendelea hapa katika soko ya Marikiti. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni wa maana sana ya katika kalenda ya Kiislamu, kwani ni mwezi ambao Waislamu wote hufunga, na si hapa Kenya tu bali ulimwengu mzima. Na inapowadia siku baada ya siku 29 ama 30 inakuwa sasa ni wanafungua ama kifungo kina mfungo unakamilika rasmi na wanaingia katika siku ya Idi hapo kesho. Ni makala ambayo tumeyaita Eid Special hapa kutoka soko la Marikiti katikati ya mji wa Mombasa. Na sasa jina langu ni Francis Ontomwa, sina la ziada ila kuwarejesheni studio. Inshallah.